Kupata uhakika kwamba Dr. Wilbrod Peter Slaa yupo hapa, lakini pia sio tu yuko peke yake, bali yuko na Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali. Sasa baada ya kupata taarifa hizo na kuhakikishiwa, baadaye Dr. Wilbrod Peter Slaa aliletwa na kutaka kwa sababu tangu jana alipofika, alifika jana majira ya asubuhi, kwa maana ya kwamba alitolewa Dar es Salaam usiku na alifika hapa asubuhi yake ya jana. Sasa alisema hatofanya chochote mpaka pale wakili wake nitakapofika. Kwa hiyo nilipofika, walinikutanisha naye na nimeongea naye, na baada ya hapo nikamuona Mwabukusi pamoja pia na Mdude Nyagali. Kimsingi kwa ilivyokuwa inaonekana leo wangeweza kufikishwa mahakamani kwa hali ilivyokuwa inajionyesha. Hata hivyo mpaka sasa bado hawajaletwa kwa sababu wakati nikiwa na Dr. Wilbrod Peter Slaa kulitokea zoezi ambalo lilitaka kufanyika ambalo sasa lilileta ubishani kidogo wa kisheria. Zoezi lenyewe walikuwa wanataka kuchukua sauti, yani sample ya sauti ya Dr. Wilbrod Peter Slaa, vile vile kwa Mwabukusi na Mdude. Sasa mimi nikakataa, nilikataa kwa sababu mtazieleza hapa. Moja, wakati wanawashutumu manake kama ni sauti au clip, ina maana walikuwa nayo na walijihakikishia kwamba hii ni sauti ya mtu fulani. Sasa leo unapotaka umeshamshutumu mtu na umemweka ndani kwa muda wote huo, unapotaka kuchukua tena sauti yake kama sample ili ukafananishe, manake ni kwamba unataka kupata ushahidi kutoka kwake kwenda kuthibitisha kile ambacho wewe ulikishutumu mwanzoni kwamba hiyo ni sauti yake. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo ile mimi nimekataa kwa sababu ina shida. Ina shida hasa ukizingatia kwanza kosa lenyewe ambalo watu hawa wanashtakiwa nalo ni kosa kubwa, ni capital offense ambayo ina capital punishment. Ni kosa ambalo ukikutwa na hatia adhabu yake ni kifo. Sasa katika mazingira kama haya si rahisi sana kila kitu kukichukulia kawaida, kwa sababu kama mnavyofahamu pia teknolojia imekuwa. Wanaweza akachukua sample halafu hatujui kule itachakatwa vipi na labda nini kinaweza kuongezwa au nini kinaweza kupunguzwa. Katika mazingira kama hayo ilikuwa ngumu mimi kukubali au Dr. Wilbrod Peter Slaa kukubali kuweza kuruhusu sauti yake ichukuliwe. Kwa hiyo imetuchukua muda sana kujadili, kuangalia vifungu vya sheria na kadhalika ambavyo vinawaruhusu polisi kuchukua sample. Na mwisho wa siku sisi tukasema kama wanataka sauti basi waende mahakamani, mahakama itoe amri ndio sauti yake iweze kuchukuliwa ili kuwepo na usawa, kuwepo na haki kwenye swala kama hili. Kwa hiyo hicho kitu kimetuchukua muda sana na pengine inawezekana ndio ikawa sababu ambayo imepelekea kujikuta mpaka sasa labda hawajafikishwa, kama kweli kulikuwa na hiyo nia ya kuwaleta leo.
Kwanza kabisa mpaka sasa tunaamini wateja wetu hawajatenda hayo ambayo wanatuhumiwa nayo. Kwa imani yetu sisi kama wanasheria, kwa kile ambacho tumekisikia na kwa msimamo wa wateja wetu. Na tunaeleza kwamba kimsingi haki zao kadhaa tunaona haziko sawa, ikiwemo haki mbalimbali kama za kupata huduma mbalimbali, dawa na vitu vya namna hiyo. Tunaona haviko sawa na tunaamini kwamba walipaswa kuleta mahakamani kwa wakati. Lakini muda unavyozidi kwenda, mtu anapokuwa kituoni linakuwa jambo sio sawa. Na iwapo kama watu wakubwa wa namna hii, viongozi, mawakili wanakaa muda mrefu kiasi hichi, kwa mwananchi wa kawaida inakuwaje? Kwa hiyo sisi tunafikiri ni muhimu sana jeshi la polisi na vyombo vinavyohusika vikalitazama ili kwa upya na kuhakikisha kwamba watu wanaletwa mahakamani kwa wakati ili wajue hatima yao ni nini, kuliko kukaa ndani bila kujua hatima yao. Kimsingi wakiendelea kushikiliwa, sisi tutakachokifanya tutafungua shauri mahakamani la kutaka waletwe mahakamani ili watendewe haki zao. Lakini mpaka sasa tunaona kinachofanyika ni kinyume cha sheria, wanaendelea kushikiliwa kinyume cha sheria, na yote ambayo yanaendelea ni kinyume cha sheria. Kwa vitu vya namna hii sio vitu vizuri sana kufanyiwa Watanzania wa kawaida. Kwa hiyo sisi tunaamini ni msingi mzuri sana tuheshimiane, tuheshimu haki za watu.
Leo asubuhi nilipata wito wa kwamba nina ruhusa sasa ya kuweza kuonana na wateja wangu ambao alikuwepo Boniface Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali. Baada ya kuonana nao, Asubuhi, majira asubuhi tena nikapata taarifa kupitia ofisi ya RCO kwamba yupo Dr. Slaa naye alikuwa anahitaji kuonana na sisi mawakili, lakini kwa bahati nzuri alikuwepo wakili msomi Dickson Matata, nilikuwa nimeshapata taarifa kwamba yuko Mbeya na nikawa nimewasiliana naye. Leo asubuhi nilipata wito wa kwamba nina ruhusa sasa ya kuweza kuonana na wateja wangu ambao alikuwepo Boniface Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali. Baada ya kuonana nao asubuhi, majira asubuhi, tena nikapata taarifa kupitia ofisi ya RCO kwamba yupo Dr. Slaa naye alikuwa anahitaji kuonana na sisi mawakili, lakini kwa bahati nzuri alikuwepo wakili msomi Dickson Matata, nilikuwa nimeshapata taarifa kwamba yuko Mbeya na nikawa nimewasiliana naye akaweza kuonana na Dr. Slaa. Lakini nilichohakikishiwa siku ya leo nilipokutana na maafisa wa polisi kutoka ofisi ya RCO mbele ya wateja wangu, wakasema wajiandae na sisi mawakili tujiandae, tunakwenda mahakamani. Lakini mpaka muda huu sasa tumekuwepo hapa mahakamani, wateja wetu hawajaletwa, na tayari nilishuhudia maandalizi yote ambayo kwa uzoefu wa kazi kwenye mambo ya kijinai ninayafahamu kwamba kulikuwa na dalili zote kwamba wanaletwa leo mahakamani, hawajaletwa. Kuna hatua tunaweza tukazichukua kama mawakili, tutashauriana pamoja na wateja ili kuona namna gani tunaweza tukapata amri toka mahakamani, kufuata utaratibu ili kupata amri ya mahakama ya kuwataka waletwe mahakama, ilazimishe jeshi la polisi na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali DPP kuwaleta wateja wetu mahakamani, kwa sababu yote yanayoendelea katika vituo vya polisi kuanzia sasa ni batili. Naomba nirudie, chochote kile kinachoendelea kufanyika na jeshi la polisi kwa wateja wetu huko waliko ni batili, chochote kile kwa hao wateja wetu Dr. Wilbrod, Balozi Dr. Wilbrod Peter Slaa, wakili Boniface Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali, vyote hivyo ni batili. Kwa wanafanya kwa gharama zao na hasara zao wenyewe. Sisi hatuna nguvu ya kuamuru wafanye tunachokifanya, ila nguvu tulionayo ni kurudi mahakamani na kuiomba mahakama itoe amri. Sasa kwa mpaka sasa hivi nimeshapewa taarifa za kutosha kwamba ili shtaka la uhaini wanalolitaja wamehusishwa watu watatu: Balozi Dr. Wilbrod Peter Slaa, wakili Boniface Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali. Ukweli juu ya hizo tuhuma, kama wana ushahidi, tunawasubiri kwa hamu sana mahakamani.